Tumepigwa kule ugali na sukari.
Labda ukutana na changamoto gani yani ambayo mpaka ukasema hutaki tena?
Cha kwanza mi kwanza mi ni mdudu.
Mdudu.
Yeah, unajua wadudu?
Mdudu ni nini? Ah.
Machalio ara.
Ah, okay.
Mi ni mdudu.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo vitu vingine vingine, changamoto nyingine nyingine, mi nachukuliaga tu kama ni part of life, kuendelea kukua, unajua.
Mm.
Viko vitu vingi ambavyo nimeshakutana navyo. Kama hiyo kupigana, nishapigwa nikatobolewa kidogo nikachanika.
Ah, okay.
Yeah, kipindi niko CBO.
Mm.
Zamani. Na hiyo yote ni kutokana na tulikuwa bado hatuja match kwenye kundi pale, mambo mengi, unajua.
Mm.
Mambo ni mengi. Kulala njaa pia ni vitu ambavyo vipo, huwezi kuepa.
Ah, kumbe nimepita mule mule.
Ni vitu ambavyo vipo.
Uh-huh.
Kwa hiyo sio changamoto ambazo naweza nikaziweka mbele kwamba ukiwa kwenye record label ukisimamiwa na mtu utalala njaa sijui no. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa na focus zaidi ni kwamba I have a baby, mtoto wangu ananitegemea, I have to do this thing, nifanye kazi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kila nikiona sehemu ambako nipo sioni vizuri, like I just hivyo, just move.
Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho haukipendi kwenye industry ya muziki kwa sasa hivi?
I mean, I don't care.
You don't care. Lakini upo kwenye industry, Bruce. Au unaogopa kusema?
I don't care. I just doing my music.
Kitu gani unapenda kwenye industry?
Kitu ambacho nakipenda kwenye industry kwa sasa ni uzuri wa sasa hivi watu wengi wameshajua muziki mzuri ni upi, muziki mbovu ni upi.
Mhm.
Kwa hiyo watu wakishajua muziki mzuri wanausupport hiyo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Kujisimamia kama ambavyo mwenyewe unasema kuwa solo artist. Sometimes kuna baadhi ya solo artists ambao niliwahi kupiga nao stories wanakuambia kuna ugumu labda kwenye kupata shows na yani kujitafutia show kwa ajili ya kwenda. Vipi kwako wewe sasa? Kuna urahisi ama ni yale yale kwamba kuna ugumu wa kupata zile shows, kupata yale ya mianya, ya kupata zile connections ili uweze kuperform labda kwenye show fulani, festival fulani?
Sure. Yeah, kwanza hapo tunazungumzia festival au tunazungumzia show?
Shows, ni shows.
Shows simu zinalia.
Okay.
Mimi simu zinalia. Hata huu mwezi pia nina tour. Ndani huu mwezi na unaokuja pia nitakuwa Kenya.
Mhm. Mhm.
Nitakuwa nafanya shows, tour yangu mimi kama mimi. Lakini kuhusiana na kuwepo kwenye hizo festival na nini, mimi haijanifikia kidogo.
Okay.
Sina, sijui kwa nini, lakini we just moving on. Yeah.
Okay. Bruce Africa, kitu gani unakipenda kwenye lifestyle yako kila siku, labda ukiamka lazima Bruce akifanye?
Hapo nazungumzia upande gani?
Wewe sasa kwani kuna ni kipi ambacho unakifanya?
Lazima tujue, lazima tujue.
Sasa okay, niambie ni vitu gani ambavyo lazima ufanye afu mimi nikuchagulie.
Cha kwanza mimi huwa namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama, kwa sababu kuiona siku nyingine ni baraka kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Yeah, you have to thank God. Hicho ni cha kwanza.
Mhm. Cha pili.
Vya pili na vipi? Viko vingi. Itabidi uniambie ni kipi nitakuwa nifanye nikiamka asubuhi.
Ah, unaona sasa. Okay. Bruce, ni ngoma gani ambayo unaipenda sana? Hata kama ipo kwenye ngoma zako, hata kama ameimba mtu mwingine, ni ngoma gani ambayo your favorite unaipenda all the time?
Kibongo bongo au bongo Tanzania?
Tuanze kwanza bongo.
Bongo, ngoma naipenda.
Aha. Usiniambie una ngoma ambayo unaipenda.
Ndio nachekecha, ngoja.
Sawa, chekecha.
By the way, ngoma zote nazikubali, ngoma zote kali nazikubali.
Kumekucha.
Kisha kwanza wao ni msije mkanileta. Aya, napenda ngoma zenu kinoma. Ngoma zote nazikubali. Lakini ambayo nikubali kwa sasa, twende na nani hapa?
Mbona kama umeipata lakini kuitoa ndio inakuwa changamoto.
Nawaza.
Aha.
Sasa hapo mimi napenda ngoma zote.
Ah, Bruce. Kwenye ngoma zako basi.
Kwenye ngoma zangu ndani kuna moyo, moyo imekaa pale ya kwanza, afu zinafuata nyingine.
Mhm. Okay.
Yeah.
Sio kwa sababu ndo new project ambayo uko nayo.
Ndio maana unasema kwamba ndo naipenda.
Hapana. Moyo nimeimba vitu vingi sana mle ndani. Unajua tofauti na kwamba unaisikiliza, una feel, unapenda nilichoimba mle ndani, lakini kikubwa ambacho nimemaanisha kule ndani ni kwamba unatakiwa ujipende wewe kwanza, hata kama umempenda mtu mwingine kiasi gani. Unajua unatakiwa ujali moyo wako. Unajua moyo wako ndo kila kitu, ujue. Hicho ndo kitu kubwa, lazima ujipende kwanza.
Na kwenye moyo ukisikiza vizuri unasema kwamba mtu akitaka kukuacha akupe taarifa kwanza.
Yeah. Yeah.
Yaani taarifa na wewe ukitaka kumwacha mtu yaani unampaje taarifa kwamba like baby, mimi bwana wiki ijayo nataka tuachane, au ni taarifa gani ambayo umeizungumzia ndani ya wimbo ambao?
Mwezi ujao. Okay, yeah, kama ukisikia vizuri mwanzo imeanza mazima nimezama, kwamba niko in love kabisa, nimependa kila kitu, unajua. Hauniambii chochote, unajua, nimependa kabisa. Lakini binadamu anabadilika muda wote. Na mara nyingi sisi huwa tunakutana kwenye mahusiano, hatujuagi future yetu ikoje au destiny yetu ikoje. Unaweza ukajua labda uliye naye hapo sasa hivi ndo ubavu wako, kumbe ni ubavu wangu.
Wa mtu mwingine.
Unakaa na ubavu wangu, unajua. Kwa mwisho wa siku ubavu utafuata ubavu mwenzake.
Okay.
Kwa hiyo lazima ukishaona tu mambo yameshaanza kuwa hayaendi sawa kwenye mahusiano, ukishaona kama labda hauna hisia na mimi tena, nijuze mapema.
How? Yaani unawezaje kumjuza mtu mapema? Wewe unaweza?
Yeah.
Unamwambiaje? Yaani like ndo unamjuza sasa mpenzi wako kwamba tutaachana.
Sasa mimi si sasa mimi nitakuwa niletee na ile. Niwape unafundishe style.
Yaani unatoa, yaani ili tusiwe tunawaacha watu, tuwape taarifa mapema, mioyo yao tusiivunje.
Kikubwa, yeah. Unajua ukweli, msema ukweli ndo huwa anakuwa huru mara zote.
Yeah, sure.
Wewe ukishaona kwamba hichi kitu no, for now no, labda kuna vitu haviendi sawa, unajua. Unajua mpaka mtu uje kuona kwamba sio type yako, kuna vitu vingi unakuwa umeshavishuhudia.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo ukishaona kama ni vitu vigumu haviwezi kuwa fixed, unamwambia tu ukweli kwamba there is this and this, we can fix this, so
Okay.
just that.
Sawa. Tuambie basi hata jina la EP yako kabla hatujamaliza kwa kusikiliza Get Music kutoka kwa Bruce Africa.
Inaitwa EP inaitwa Boyfriend's Life, BFL.
Boyfriend's Life. Why boyfriend?
BFL. Na nimeimba maisha yangu na maisha ya boyfriends wengine duniani upande wa mahusiano.
Ah, okay. Na uwatetea.
Yaani huko ndani kuna kila kitu. Ndo kama hivi nyimbo namba 2 umeisikiliza.
Okay.
Lakini kikubwa kwenye Boyfriend's Life kule kuna pande mbili. Kuna upande wa mapenzi na upande wa maumivu. Kwa hiyo nimebalance hapo katikati. Yeah.
Bruce, una nini na mapenzi? Yaani ngoma nyingi unazotoa ni mapenzi.
Nimezaliwa huko, nimejikutaga tu huko. Unajua ningekuwa Marekani, ningekuwa eti Marekani, India ningekuwa Shah Rukh Khan.
We.
Yeah. Nina uwindi hindi ndani yangu ndio hivyo.
Ah, una uwindindi.
Lakini nimekulia Nigeria huko Bruce Khan.
Bruce Khan. Kwa hiyo tuko na Bruce Khan.
Lazima. Yeah.
Spotlight.